Sana Shekhe Abdallah ibn Mubarak akasogea na farasi wake saa 8 ya usiku, usiku wa mbaramwezi. Mama huyu katikati ya jalala la taka anafanya nini? Nisikilize wewe, fanya subira. Basi akasogea akamuuliza mama, baada ya kumpa salamu na mama akajibu salamu, akamuuliza mada haki ya amatillah, ewe mama, kipi kinakushughulisha saa 8 ya usiku hii katika jalala la taka? Mama akamwambia Abdallah ibn Mubarak, ilaika anni, yani achana na mimi, yani mind your business, shughulika na mambo yako. Mama hali ameshika mzoga wa kuku jike, anaunyonyoa manyoya, analia machozi, machozi yanamtoka. Abdallah akaapa akasema, wallahi ma baria hadhihi almakan, sitaondoka pahala hapa mpaka mama uniambie saa 8 ya usiku katikati ya jalala la taka nini unafanya? Yule mama analia, akainamisha kichwa chake chini, akanyanyua, akamwambia Abdallah bin Mubarak, kwa heshima yako, kwa kuwa wewe ni shekhe na mwanachuoni mwenye kuheshimika katika mji huu wa Basra, mimi nitakwambia. Yule mama anasema hivi, inni mraatul armala, mimi ni mwanamke mjane, mata zauji, niliyefiwa na mume wangu, wali arbaatul banatu yatimatu, na mimi nyumbani kwangu nina mabinti wanne, lakini mabinti hawa ni mayatima. Mabinti hawa wahunna swigharu, ni watoto wadogo sana. Mabinti hawa mayatima wameshikwa na njaa. Ndipo mimi nikapita katika kila mlango wa Waislamu kutafuta chakula kwa ajili ya mayatima hawa, kwa ajili ya wanangu hawa mayatima. Anasema mama, faduktu abwaba buyutal muslimin falam ajidu waraa alabwabu yadu rahima, nilibisha hodi katika kila mlango wa Waislamu kutafuta chakula cha watoto wangu, lakini mimi sijapatapo kuona mkono wenye huruma kutoka kwa waumini hao. Ndipo mimi likanijia wazo niende katika jalala la taka, huenda katika jalala hili la taka kutakuwa na mabaki ya chakula, wanadamu wamekula na familia zao, yale makombo zilete mabaki wameyatupa katika jalala, nichukue nikawape wanangu wasije kufa kwa njaa. Kwa bahati nzuri nimefika jalalani nikakuta mzoga wa kuku jike. Hali najua kwamba mzoga ni haramu, lakini watoto wangu ili wasife, nimeona niwanyonyoe manyoya, nikawachemshia watoto wangu mayatima wasife kwa njaa. Swalo ala nabi. Akiwa kwenye mgongo wa farasi anaenda Maka kuhiji, Abdallah bin Mubaraka, shekhe mwanachuoni mkubwa, alilia machozi, akatelemka katika mgongo wa farasi, akachukua vyakula ambavyo ilibidi avitumie katika viwanja vya Maka, akampa yule mama. Akachukua masurufu dinari 1000 akampa yule mama, akamwambia khudh hadhihi alfa dananir, mama chukua dinari hizi 1000, chukua vyakula hivi kale na mayatima. Mwaka huu safari ya hija mimi nimemwachia nani jamani? Sikiliza, usiondoke, muda mchache tu. Abdallah akarudi nyumbani. Mwaka ule watu wakaenda hija. Watu waliporudi hija wakatoa sifa za Abdallah. Watu walidai katika viwanja vya Makka walimuona Abdallah bin Mubarak. Wale watu waliokwenda hija waliporudi wanasema hivi, jazallahu jazallahu Abdallah ibn Mubarak anna khaira. Allah Allah amzidishie, amlipe sana Abdallah bin Mubarak kwa kutupa sisi khairi nyingi sana. Kwa sababu gani? Ma jalasna fil haji illa huwa yuallimuna bikitabillah wa sunnati rasul. Hatujapata kukaa, hatujawahi kukaa kikazi chochote kwenye viwanja vya hija isipokuwa Abdallah bin Mubarak alikuwa anawatufundisha sisi kitabu cha Mungu na sunna za nani? Taarifa zikatapakaa kwenye mji wa Basra. Sikiliza ewe Muislamu, zilipotapakaa kila kona zikamjia mwenyewe. Ndipo Abdallah akajifungia chumbani, kila siku anaswali, anamwambia Mungu, hiki ni nini? Mwaka huu sijakwenda hija, watu wananisifu mimi nimeenda hija. Anaswali swala mbalimbali za sunna kumwomba Mungu amjulishe ni nini. Faraa nabia sallallahu alayhi wasallam fil manami, Abdallah akamuota Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam katika ndoto. Hali Mtume anasema shetani anajifananisha namna yoyote ile, shetani hajifananishe kama mimi, ananiona mimi kaniona kweli kwenye ndoto. Tumswalieni Mtume Muhammad. Ukimwona Mtume umemuona kweli. Mtume anamwambiaje Abdallah? At'amaka Allahu kama at'amta albanati. Abdallah bin Mubarak, Mwenyezi Mungu akulishe akushibishe kama ulivyowalisha ulivyowashibisha mabinti zangu mayatima. Anamwambia Abdallah, usifedheheke. Inna Allaha khalaqa malaika ala suratika, Mwenyezi Mungu katelemsha malaika katika mji wa Maka mwenye umbo la mfano wako. Yuallimu alhujaja bikitabillahi wa sunnati rasul, anawafundisha mahujaji kitabu cha Mungu na sunna za nani? Anamwambia kwa jambo ulilofanya Mungu amekuandikia. Mtume anamwambia Abdallah bin Mubarak, Allah amekuandika katika watu waliopokewa hija zao katika mwaka huu. Usihuzunike, usifedheheke kwa wema uliofanya. Tumswalieni Mtume Muhammad. Sasa mimi nimetaka niwagusie tu sura ya wacha Mungu wa kale jinsi walivyokuwa, lakini naomba tuseme la ilaha illallah. Niliposimama nilitanguliza kukwambieni leo tuna Waislamu ambao wana mambo ya hovyo. Mtaniuliza mambo gani hawa ya hovyo? Tena ni mambo ya aibu. Tusemeni la ilaha illallah. Mambo ya aibu, wanapopata na dhiki na shida. Hutuba imezungumza subira, imezungumza nini? Wanakwenda kuombewa kwa wachungaji, wanakwenda kuombewa kwa waganga washirikina. Inna lillahi. Sasa katika maudhui yangu dakika 5 nimezochukua, mpira huwa unatazamwa dakika 90 na inategemea kama ni robo fainali au ni nusu fainali, uongezwa dakika na upigwa matuta. Hutuba zote za Ijumaa uchukua nusu saa, 15 za kwanza na 15 za pili. Kama una udhuru na dharura, sikiliza dakika 5 za kwanza ulishamaliza, dakika 5 hizi za pili sikiliza katika zawadi ya masala ya dua ninayotaka nikuelekezee katika siku ya leo, na Allah atatupa faida inshallah, atatupa thawabu. Semeni inshallah. Lakini wakati nakueleza kwenye kipengele cha dua, nimekueleza kisa cha Abdallah bin Mubaraka katika mamia ya salaf saleh, waja wema waliopita na mema yao walioyafanya. Lakini tutafanya dua ya pamoja, tusemeni inshallah. Zawadi ya dua tutawapatia ya salatu naria katika kila shida na katika kila jambo. Lakini wakati hili tunataka tulifanye insha Allah. Wanataka nikupe mafuhumu, nikupe faida katika zawadi ya dua. Nyinyi mnafanya biashara, msikiti bahati nzuri kwa maeneo ambayo watu wafanya biashara. Nataka niwaambie Mtume kasemaje, Mwenyezi Mungu kasemaje. Kuna watu hata kusikiliza msikitini Ijumaa. Ijumaa Mtume anasema khulika Adamu Hawa, kaumbwa Adam na Hawa. Mtume anasema ndio waliletwa duniani Adam na Hawa. Ijumaa kuna saa ukiomba dua moja kwa moja halina kizuizi, linajibiwa. Katika siku ya Ijumaa kiama kinatokea siku ya bora, kiama hicho kitukute msikitini. Sasa tuseme amin. Dakika 5 tu, hebu sikiliza hili ambapo utakumbuka mimi nimekufungulia kidogo kuonesha Abdallah ibn Mubarak. Lakini wakati tunalizungumza hili, tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Kabla sijakupa zawadi, technique, skills, mbinu za kufanya dua ambayo Waislamu wa leo wanaipuuzia. Fupi sana. Nataka kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah tusemeni insha Allah. Tusome alam nashraha moja, turudie innamal usri yusra mara tatu inshallah. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashraha laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa innamal usri yusra, innamal usri yusra, innamal usri yusra, innamal usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Leo tumeswali hatujui nani ni rafiki wa Mwenyezi Mungu, yani yeye ni wali wa Mwenyezi Mungu. Tutafanya dua kupitia huyo ambaye Mungu anamjua. Allah tukunjulie na tuondoshee matatizo yetu. Na hakuna mtu yoyote hana matatizo. Na asili ya matatizo kama hutuba ilivyosema, ukikosa subira uko tayari kukufuru. Kuna wakina mama wamekosa subira kwenye kupata mtoto, kaishi na mumewe miaka 5 7, nitafanyaje? Anakwenda kwa mganga, anamwambia mimi mtoto nakupa, wala usijali dawa, lakini natakiwa upate masharti. Masharti gani baba? Mimi niko lolote sharti mimi niko tayari kulifanya ili nipate mtoto, nimechoka kuchekwa. Mganga anamwambia dawa inabidi ipakwe sehemu ile, sehemu ile. Alafu na mimi vile vile tunapaka polepole. Wake zetu wanapewa mimba humo kwa kukosa nini? Subira. Tumswalieni Mtume Muhammad. Wanapigwa mimba na waganga kienyeji.
Sasa tunaingia katika jambo moja kubwa kwa ajili ya la ilaha, na naomba kila aliyekuwa mcha Mungu ana daraja. Tunataka tufanye kazi ya hii misikiti yote. Ninapopita nikifanya dawa, mimi nimetoka Radio Huru kama imamu alivyosema, ninaongea na more than millions kila siku, watu zaidi ya milioni wananifuatilia kwenye kipindi Uhuru FM, jengo la CCM mkoa, ghorofa ya 7 pale. Tunafanya mikoa 18 toka mwaka 2021 hapa na misikiti yote. Mungu anasema wanaoimarisha ni waumini. Dakika 3 nataka kwa ajili ya Allah tukusanye sehemu ya sadaka kwa ajili ya msikiti, alafu dakika 5 nitakupa zawadi hii ya dua, kila Muislamu ataondoka nayo hapa. Tusemeni insha Allah. Lakini sadaka ni jambo gani kwa watu ambao wana imani dhaifu? Dua ziweze kukubalika zina mambo matatu. Sikiliza wewe, usiondoke. Watu wanaenda kwa waganga washirikina. Mambo matatu. Jambo la kwanza, dua iweze kukubalika, unatakiwa utoe sadaka, haswa sadaka ya kichinjo. Sadaka ya nini? Unasoma Yasini 41, unachinja mbuzi. Ukichinja mbuzi, kumbuka Uislamu una Eid al-Udhuhiyya, sikukuu ya kichinjo. Mtume akasema mkipata neema ya mtoto, kama wa kiume mchinjie mbuzi wawili, wa kike mbuzi huyu mmoja. Sikilizani Waislamu katika maeneo msikiti huu wa Zakiem, nataka niwape siri insha Allah. Amka usiku kuswali, utakuwa karibu na Mungu, swala za sunna. Lakini funga kwa shida yoyote iliyokufika, utakuwa karibu na Mungu. Na jambo la tatu, ili mambo yako yafunguliwe, chinja, toa sadaka. Tumswalieni Mtume Muhammad. Kwa hiyo wakati tunakusanya sadaka hapa, nitamalizia kwa kukupeni neno la siri, password ambazo wewe ukimwomba Mungu wako, Mungu mambo yanafunguka. Usiende kwa ajili ya biashara kwa mganga wa kienyeji. Msiende kwa kina Mwamposa, kwa kina wachungaji. Mimi nakataza, nazungumza wazi wazi, kwa sababu Uislamu hauruhusu sisi kuombewa na wao. Qur'ani inasema iyyaka naabudu wa iyyaka. Sasa wewe unataka kuombewa kwa unaombewa kwa gani? Haya mambo ya aibu nyinyi. Mmepata wapi? Iliyokuwa majemedari wanaipigania uhuru wa Tanzania. Mtu wa kwanza ambaye anatajwa mstari wa mbele kabisa, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yeye alitumia mashehe katika kupigania uhuru wa nchi hii. Nimeeleweka vizuri jamani? Na katika hotuba yeye mwenyewe kaeleza mashehe wakubwa aliowatumia, alimtumia Shekhe Muhammad, Shekhe Ramia na Shekhe yule nani wa Kigoma, Shekhe nani anaitwa Shekhe maarufu wa Kigoma, anaitwa Jumbe, anaitwa nani Kiumbe, anaitwa Kiumbe. Inshallah tumswalieni Mtume. Sheikh Kiumbe 2003 nilifika, alikuwa bado hajafariki. Nilikutana naye akanipa mkono, akaniombea dua. Akanambia wakati wa kupigania uhuru walichukua majamvi wakatandika katikati ya Lake Tanganyika, ziwa Tanganyika. Na majamvi wakachukua vitabu vya dua wakafanya dua katikati ya mkondo wa bahari ili uhuru huu upatikane. Mimi sikutaka kumuuliza Sheikh nikaaje katikati ya mkondo wa bahari. Tumswalieni Mtume Muhammad. Wakati wa huku Bagamoyo, Sheikh Lamia, Sheikh nani? Lamia, Muhammad Lamia. Tumswalieni Mtume Muhammad. Wanapigania uhuru, walifunga mpaka mwalimu kwenye hotuba alisema alifunga, ingawa yeye ni Mkristo lakini alifunga ili uhuru patikane. Pakachinjwa beberu. Sawa jamani? Sasa kiuchache Waislamu wa leo ndio wanatoka wanaenda kuombewa kwa manaswara. Lakini ilivyo Waislamu huko nyuma watu walienda kuombewa kwa mashehe wetu. Na toka mashehe waliombea taifa hili, Kongo wanauana mpaka kesho. Rwanda wamepigana, wameuana kwa wenyewe kwa wenyewe, wewe Wahutu, Watusi, wewe pua yako ndefu Mtusi, wewe na nini, wewe mende, wewe mende, wakauana. Sasa hivi tuna amani mpaka hivi sasa. Mashehe wetu walifanyaje? Walitia nini? Dua. Sasa kwa uchache, kwa kuwa sitaki kuchukua muda wako, ndugu zanguni, naomba kwa nguvu tuseme la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Surati Yasin, Mungu anasema kwenye Qur'ani kila kitu kina moyo, na moyo wa Qur'ani ni surati Yasin. Moyo wa Qur'ani ni surati Yasin. Ukishikwa na dhiki, una kesi ama mkeo anaenda kujifungua, unahisi atapatiwa wakati mgumu kufanyiwa operation au kadhalika, soma Yasini 41. Alafu chukua mbuzi mchinje, mgawe mafungu 7. Kugawa mafungu 7, je, hayo sio mambo ya kishirikina au mambo ya uganga uganga? Tunakujibu sio shirikina wala sio uganga uganga. Kwa sababu gani? Allah alipoiumba dunia aliumba kwa kanuni ya namba 7. Kivipi? Mbingu aliweka 7, alafu ardhi akaweka 7, Alafu kila binadamu alipomuumba alimtoboa tundu saba. Tundu ya kwanza mdomoni, mbili kwenye pua, sikio la kulia na la kushoto, tano hizo, sita ya saba. Sio, umenielewa vizuri? Ngapi hizo? Sikiliza, usiondoke. Wakati wa kusujudu, ukisujudu unasujudu sehemu ngapi? Paji la uso, mkono wa kulia, wa kushoto, sehemu saba. Lakini wakati mbingu ziko saba, ardhi ziko saba, mabara ya dunia yako mangapi? Yako saba. Sikiliza vizuri, Qur'ani ina sura bora na aya bora, lakini zote ni bora, ila kuna bora kuliko. Bora kuliko katika aya ni Ayat Kursi, majini na mashetani wanaiogopa. Lakini sura bora kuliko ni Suratul Fatiha, ndiyo sura bora kuliko zote. Kivipi? Allah anasema walaqad ja'alnaka sab'an minal mathani wal Qur'anil azim. Muhammad, tumekujalia aya saba zinazosomwa mara kwa mara na Qur'ani yote nzima. Aya saba zinazosomwa mara kwa mara, surati Fatiha. Sasa hii sura ina aya ngapi? Saba. Ukienda kutufu, unatufu unazunguka Alkaaba mara ngapi? Saba. Bi harusi na bwana harusi wakifunga ndoa ili wazoeane, kipindi kile cha kufugia msuli kile, au sio? Wanakaa saba, honeymoon siku ngapi? Saba. Mkipata mtoto mnatakiwa yule mtoto mumchinjie hakika, mbuzi wa hakika. Baada ya siku ngapi? Saba. Unatakiwa baada ya hapo akishakuwa akapata akili, mpeleke madrasa akasome Qur'ani, amjue Mungu na mtume wake Muhammad. Mfundishe kuswali. Akigoma kuswali umtandike mikwaju akitimia miaka mingapi? Sijui mnanielewa vizuri eh? Mayahudi katika hii dunia wana kampuni inaitwa Pepsi, inaitwa na kampuni inaitwa Coca-Cola. Kupitia kampuni ya Pepsi wana soda. Katika kampuni ya Pepsi imegongwa logo inaitwa 7 7 Up. It means saba juu. Ukienda dukani, jua kali, nipe saba juu. Wanadai Mayahudi soda yao logo ile kwamba wanasema saba yao wao ipo juu juu zaidi kuliko saba ya nani? Nimeeleweka vizuri eh? Ndio wameitumia, ni product katika product za Mayahudi duniani. Tumswalieni Mtume Muhammad. Wakati na kugawa kwa matatizo, nyinyi mnafanya biashara. Je, alipokuwa msikitini akapitiwa mmoja katika kipindi cha maswahaba, Saidina Ali alipita msikitini. Alikuwa asubuhi anapiga mtu kama anawahoji maswali. Omar alikuwa anawachapa mikwaju kabisa. Asubuhi saa 3 saa 4 atakiwi mwanaume kukaa msikitini. Ilikuwa anatakiwa uende ukatafute nini? Riski ya familia. Saidina Ali bin Abu Talib akamkuta mtu anafanya dhikri msikitini. Akamwambia, wewe vipi uko hapa uende kufanya kazi? Uje ulipe kodi. Akasema, mimi nimevurugwa. Mimi nina dhiki, mimi nina shida. La usiku kufata mafundisho ya Mungu na Mtume Muhammad, mimi anasema ningekusha jinyonga. Basi Saidina Ali akamwambia, usijinyonge wala wacha yote haya. Fata jambo hili. Nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, Allahumma, tuseme hii msikiti mzima, Allahumma ikfini bihalalika an kharamika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Dua hii anaisema Saidina Ali, huyu ni sahaba mwenye daraja kubwa kwa Mtume Muhammad. Ndugu zetu wale mashia wale, ukiwaambia habari za Ali, yani ukiwatajia jina tu Ali, yani analia, mwindi analia kabisa. Tumswalieni Mtume Muhammad. Wanavyomjipenda huyu bwana Ali. Basi huyu alipoifundisha hii, bwana huyu akasoma ndani ya wiki ya kwanza, wiki ya pili akalipa madeni, mambo yakafunguka. Wewe isome mara 70 dua hii ikiwa na maana Allahumma ikfini bihalalika, Mwenyezi Mungu nitosheleze kwa halali yako. Na unikinge an haramika, na haram zako, wa aghanini bifadlika, na unitajirishe kwa fadhila zako, amman siwaka, nisimtegemee yoyote asiyekuwa wewe. Tusemeni la ilaha illallah. Sikiliza, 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 sikiliza. Unafungua biashara yako, duka, wewe unatembeza nini, sijui nguo, shati, nini, viatu, biashara yako yoyote ukifungua asubuhi, tunafundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema maneno haya: Allahumma usaa rizqan usaatan la ahtaju ila ahadin min khalqika. Ikiwa ina maana Allahumma usaa rizqa, e Mwenyezi Mungu, e Mola wangu, nikunjulie riziki, usaatan, ukunjuaji ambao la ahtaju ila ahadin min khalqika, sitohitaji kwa yoyote yule katika viumbe wako. Tumswalini Mtume Muhammad.
Soma mara 7, fungua duka lako, fanya biashara zako. Usikimbie wewe. Watu wengine wanapenda mawaidha. Anakimbia kwa sababu kaeka nyanya zake pale, anaona zitamharibikia, atakosa riski. Wallahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Mungu ndio mtoa riski kwa waja wake na anakadiria riski, sio nguvu, sio nguvu bwana. Sasa namaliza katika swalatu naria. Hili ndio namaliza ili nifanye shoti ya mada yangu. Hii ndio zawadi yangu leo katika msikiti huu. Tusemeni insha Allah. Kwa nini tunataja swalati naria? Kabla haujaenda zako, napenda kuambia addu'a mukhul ibada. Dua ni ubongo wa ibada. Dua ni silaha ya muumini. Walipokwama Waislamu wakifungua genge duka, wakihamia kwenye nyumba mpya, anamwita mganga wa kienyeji, anachimbia chupa, anamwekea mijini mule barazani na uani, anamwambia wakija wachawi hapo wanakuta bahari, mawimbi yanapiga tu usiku, pa, naye anaamini. Lakini swalatu naria ndiyo tunafanya hii dua ya pamoja, ndiyo zawadi yangu kwenu Ijumaa ya leo. Na wote tuliosikiliza tukatulia, basi Mungu kakupa zawadi. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, aliyependwa na Mungu hutiwa kwenye mambo ya khair. Leo Ijumaa ni sikukuu, wewe unaenda kwenye pirika pirika zako ndio, lakini hata Ijumaa ndugu yangu, hata Ijumaa. Sasa hii swalatu naria inaitwa swalatu naria. Wallahi wabillahi watallahi, na hapa katika dua ambazo ukisoma dua hii, magonjwa ya milipuko, tulikuwa tuna ugonjwa wa mlipuko hapa, tukiswali swala ya jamaa haijawahi kuswaliwa na mtume wala na maswahaba wowote. Ile swala ya jamaa inaitwa swala ya nini ile? Ya corona. So corona ilikuwa kama draft, imam, ilikuwa kama draft eh, watu swali hapo, swali hapo. Kwenye fiki, kwenye kitabu chochote haipo. Haipo. Ndio nakwambia, lakini tuliswali katika mlango wa dharura. Nimeeleweka vizuri jamaa? Tumswalieni Mtume Muhammad. Sasa nisikilize, swalati hii inatibu hata kipindupindu na magonjwa ya milipuko. Lakini kabla hujaondoka, nimeomba dakika 3 tunamaliza inshallah. Tusemeni inshallah. Tunamaliza dakika 3. Swalati naria inasema hivi, Allahumma salli salatan kamila. Naomba sema kidogo hilo neno, Allahumma salli salatan kamila. Naomba radhi Waislamu msitoke, nisikilize nukta hii muhimu sana. Wazee wetu wa zamani, mgonjwa akaugua miaka 7, kufa hajafa, kupona haponi. Kufa hafi, kupona haponi. Anaugua kakonda, watu wanavalishwa pempa. Pempa si za watoto tu, hata watu wazima wanapigwa pempa. Sasa wanamwambia Mungu, huyu bwana anaumwa mpaka sisi tunaumwa, tunamuuguza. Kama wako mchukue, kama wetu muache. Wanasoma mazee baada ya swala Isha 4444 dua ya swalati naria. Hii ndo zawadi yangu kwa kwenu nyinyi, na zawadi hii naitoa, atakayepuuza apuuze yeye mwenyewe. Swalati nari anasema Allahumma salli salatan kamila. Sikiliza tafsiri wewe. Allahumma salli salatan kamila. E Mwenyezi Mungu, msalie mtume, mtakie rehma mtume. Wasallim salaman tamma, na umpe salamu kwa salamu yenye kukamilika. Ala sayyidina Muhammad ladhi tanhalu bihi al-uqad. Kwa mtume wetu Muhammad ambaye tanhalu bihi al-uqad, kupitia kwake yeye mtume vifungo vinafanyaje? Vifungo vinafanyaje? Vinafunguka. Wako watu wanaswali wana miaka 30 40, hajaoa wala kufikiria kuoa, hafikiri. Hiki ni kifungo. Ukimwona mtu ana miaka kuanzia 30, 35, 40, hata mawazo ya ndoa hana, huyo yupo kwenye kifungo. Kwenye nini? Kifungo. Lakini kuna watu wamefunga ndoa hana watoto. Kuna watu kila anayemwona anampiga kirungu, akimwona tu aya, Shemilanzi, Shemilanzi, Milanzi. Eh bwana, una nawili. Eh bwana, unapendeza siku hizi. Ah, eh bwana, tukae pembeni kidogo. Au una 5,000 ya karibu hapo. Piga virungu. Sasa hiki ni kifungo. Ukijiona hivyo ujue una kifungo. Sikiliza vizuri. Biashara zako unazozifanya. Mtu anafanya biashara hana bahati, akikopa mikopo anadaiwa, biashara inafilisika, anasema mimi nina gundu na kitu gani? Sikiliza, tanhalu bihi al-uqad, vifungo vinafunguka. Watanfariju bihi al-kurabu, watu wanafarijikiwa katika mambo yao magumu, wanafarijika, wanapata faraja, wanajenga kupitia jina lako wewe, kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema hivi, watunalu bihi raghaib wa husnul khawatim wa yustaska al-ghamama biwajhi al-karim, watu wananyeshelezewa mvua, watu wanatimiza malengo yao. Malengo yao, watu walipanga kujenga, wanajenga, au sio? Kupitia nani?
Mtume Muhammad. Sasa dua hii unaisoma 4444, robo yake utaisoma mara 448. Ukishindwa utaikata kidogo kidogo, tukutagawana kwa wiki nzima, utapata ndani ya siku 7 4444. Wallahi, wenye magonjwa ya mlipuko kwenye mji, wale waliokuwa kwenye vifungo, walifungwa jela, wakafungwa kwa dhulma, ukafanya dua hii utatoka. Ambao hawana watoto wamekata tamaa, ambao hawana ndoa, ambao dhiki imewashika, hakuna haja ya kwenda kwa wachungaji nyinyi kwenda kuombewa, hakuna haja kwenda kwa waganga mshirikina. Dumu na maneno haya, Allahumma salli salatan kamila sallim salaman tama ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tanfariju bil kurab wa tuqdha bil hawaij. Sasa nyinyi nikifundisha hili, watu wote wanaofanya wa binadamu leo wanataka pesa, wanataka nini? Wananiuliza, Sheikh Milanzi, hauna dua ukifanya pesa zinaingia? Sikiliza wewe hiyo, tumswalieni Mtume Muhammad. Nisikilize wallahi thumma wallahi, sikiliza. Kuna watu wanaangalia kwenye mitandao, mashekhe kabisa, sijui wana wamechanganyikiwa na wenyewe wamegeuka waganga kienyeji, wanasema kwamba upati pesa mpaka upate hela za majini, kwamba majini ndio wanawapa watu pesa. Watu wa namna hiyo wanaosema si wapo hapo? Baadhi ya mashehe kwenye mitandao wapo hapo. Sasa rudi kwenye surati Nuhu. Surati Allah anasemaje? Sikilizeni nyinyi, ili mpate mali, mpate watoto na neema. Sikiliza Mungu mwenyewe anasemaje, tufanyaje tupate hizi mali. Sikiliza. Watu wote walikuwa wanakimbia hapa msikitini, yuko kwenye kijiwe anaongea ongea au yuko kwenye duka lake. Anaongea ongea nini? Ah, kuna namba 6 bwana Simba ameshusha saa 6 usiku, usilale. Kakimbia mawaidha anasubiri namba 6 usiku. Inna lillahi. Nisikilize, tumswalieni Mtume Muhammad. Tusemeni la ilaha illallah. Allah anasema hivi katika surati Nuhu, Allahu akbar. Anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwal wa banin. Mnataka kuondoka, huda hujavuka kizingiti cha mlango. Anasema faqultu astaghfir rabbakum innahu kana ghafara, nikasema kuambia mtakieni msamaha Mola wenu, innahu kana ghafara, hakika yeye ni mwingi wa msamaha. Akasema yursilu samaa alaikum midrar, atakunyesherezeeni mvua inyeshayo mfululizo, ataleta kwenu mvua. Akasema wayumdidukum alaikum bi amwal wa banin, atakubatieni nini? Mali na nini? Watoto, au sivyo? Mbele ukiendelea wasema wa jannati, pepo na kadhalika, mabustani na kadhalika. Tumswalieni Mtume Muhammad. Aya hii ndio Mungu katuahidi atatupa mali, mambo yatakunjuka. Sasa tumia jina hili, jina hili utapata mali. Jina hili alikutajwa kwenye Qur'an. Muislamu yoyote aliyebahatika kuswali hapa leo utaondoka na zawadi ya hili jina. Nyanyua mkono wako, tunaomba radhi wazee wetu tunawasumbua, lakini nyanyua mkono wako upate ushahidi wa Mungu kwenye kiganja chako. Chukua kidole chako gumba na kidole cha shahada, kibane pamoja kwenye kiganja chako namna hii.